Unaweza ukaja moja kwa moja hapa katika section ya product. Katika section ya product itakupasa uweke product huduma unazotaka. Kwa hiyo unaweza click plus sign ukachoose za product au service, product au service. Kwa hiyo kama unatoa huduma fulani, basi utaweka huduma zako, na kama zina mambo ya VAT, basi unaweza kachoose VAT na kuweka pasenti za VAT, na kama nauza bidhaa vile vile unaweza ukafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo hii ni moja ya hatua nzuri ambayo inaweza ikakusaidia. Kwa hiyo unaweza ka-add photo, picha kwa ajili ya product ambayo unaiuza. Kwa mfano click tap, nitaje kuadd picha ya product. Mimi ninauza hiki kifaa cha mazoezi. Kwa hiyo unaweza ka name kifaa cha mazoezi jina kifaa cha mazoezi. Kwa hiyo utakiname kulingana na jina lake. So ukashuka chini ukascan barcode. Ukiscan barcode, kama kifaa kina barcode, basi inaweza ikaingiza detail, lakini kama hakuna barcode, basi unaweza kaangalia yes detail, inaweza ikatengeneza barcode hapa, au unaweza kabuni barcode ambayo baadaye utaigenerate na kuipachika katika hicho kifaa. Kwa hiyo utakuwa na search moja kwa moja. So click hapa, unaweza kaadi category ukasema hii ni fitness na choose, kisha ukaselect unauza kwa piece, aba piece wewe utaangalia piece na kukati halisi, uta click select na hapo utaweka purchase price, bei ambayo ulinunulia wewe kwa kila kifaa kimoja, labda ulinunua kwa shilingi 25,000, 25,000 na utauza kwa 50,000. Then kama kuna VAT unaweza kaweka product VAT na mfano, kwa labda kwenye stock kuna product 25 na unaweza kaleta alert quantity labda zikipungua 5, na kisha utaweka maelezo si lazima, kisha utasave. Ukisave product ina display hapa chini, unaweza ukaiona hii product. Unaweza ukaclick na kuona details za product, unaweza ukaclick na kuadjust stock ikiwa kuna changamoto fulani, au ukapunguza ikiwa ulikosea, kwa sababu hautaweza kuedit. Na pia kuna section ya delete, unaweza ukadelete na kadhalika.